Karibu sana popote pale ambapo upo ukiwa unaungana nasi moja kwa moja hivi sasa na kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribishe kwa mara nyingine tena nikiwa na fahamu fika kabisa unayohitajiwa kufahamu taarifa hizi, na niko hapa kupitia Dream Online TV kuweza kukujuza na kufahamisha kuhusiana na habari kwa kina zaidi. Karibu popote pale, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie endelea kuwa nasi kwa sababu wewe ni moja ya watu muhimu sana. Utakuwa ni moja ya watu ambao unafuatilia mitandao ya kijamii mahususi kabisa kupitia Instagram na maneno mengine kama hayo. Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba ni kiongozi ambaye kwa kiasi kikubwa anafanya gurudumu liweze kusogea, kwa maana ya kila nafasi na kila ambacho kinahitajika kuweza kuhakikisha kwamba Simba inafika kwenye hatua ambayo imepangwa kuweza kufika. Ni kuna binti mmoja ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa maarufu kwa maana ya alihojiwa na chombo kimoja cha habari, nadhani akawa anaulizwa baadhi ya maswali na akawa anayajibu kwa ufasaha, na ilikuwa ni siku ya mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba. Kuna baadhi ya maswali pia aliulizwa na akawa ameyajibu. Anaitwa Fadhia. Na baada ya hapo binti amekutana pia na Morrison Bernard na kumpa jezi ya Simba, lakini pia zawadi kadhaa alizoziahidi kwake, kwa maana ya wakati anazungumza kwenye ile interview alidai kwamba anampenda sana Bernard Morrison na ni miongoni mwa wachezaji anaowapenda, na mwisho wa siku Bernard alimtafuta na kuweza kukutana naye, akampa zawadi alizomwahidi na mengine mbalimbali na kukutana na familia yake. Sasa mara baada ya hapo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji, ameweza kukutana na huyu binti kwa mara nyingine tena, na hivi sasa ikiwa ni ofisini, na kumpa nafasi ambayo kila mmoja wetu ameonekana kufurahishwa na hichi ambacho amekifanya Mohamed. Ameposti picha akionekana akimkabidhi uzi wa kimataifa wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni jezi ya kimataifa. Binti huyu anaitwa Fadhia na kuandika, namtambulisha kwenu balozi mpya wa vijana wa Simba Sports Club Fadhia. Asilimia kubwa ya vijana wa Tanzania ni Simba na sasa wana mtu wa kuwasilisha mawazo yao. Tunafurahi kuwa nawe Fadhia, natumai tutajivunia pia. Haya ni maneno machache aliyoandika Mohamed, na kwa kiasi kikubwa akionyesha upendo mkubwa kwa huyu binti, na kwa sasa hivi ni kama amemfanya kuwa balozi wa vijana wa Simba pale katika klabu hiyo, na tayari amemtambulisha rasmi. Ni kama alikuwa akizungumza kwa maana ya hivi majuzi pia huyu binti alikutana naye kwenye ule mchezo aliocheza dhidi ya Plateau United, mchezo wa awali wa ule second leg kwenye uwanja wa Mkapa Stadium, lakini mwisho wa siku ameamua kumtambulisha rasmi kupitia hapo ofisini. And introducing to the new Simba Sports Club Youth Ambassador Fadhia. Majority of Tanzanian youth are Simba fans and now they have someone to speak on their behalf. Happy to you on board Fadhia, make us proud. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kugonga vichwa kwa maana ya mazungumzo makubwa, na kila mtu akionyesha kwa kiasi kikubwa kupokea hili, ikiwa ni utaratibu, inawezekana pia ni utaratibu mpya ambao haujawahi kufanyika pengine popote. Na kwa maana hiyo sasa balozi mpya wa vijana wa mabingwa wa nchi Fadhia, hakika haya ndo mapenzi ya Simba ni ya kipekee kwa mashabiki wake. Simba kwa wakubwa na watoto, yote yamewezekana, na hii imewezekana pia kwa maana ya kile ambacho amekifanya Mohamed kwa huyu binti ambaye naweza nikasema kwa mara nyingine tena kwamba hii imefanyika kwa mara ya kwanza, na pindi atakapokuwa, hizi ndo huwa mara nyingi ambazo haziwatoki watu kwenye damu. Unaweza kuona mtu anashabikia timu na wala hatetereki wala hapati tabu, manake ufahamu kabisa kwamba hicho kitu kipo kwenye damu yake na kimeweza kuwekwa ndani. Naona mashabiki wanazaliwa wanakuwa kidogo tu wanakuwa ni shabiki wa timu fulani, hilo inabidi kuweza kufahamu na kuweza kujua kwamba mambo ndivyo yalivyo. Sasa mwisho wa siku niseme kwa haya ambayo yanaendelea kufanyika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni mambo ya kuigwa, kwa maana ya ni mambo mema ambayo timu nyingine pia zinapaswa kuweza kuiga na kuendana nayo.
Sababu ya jinsi na nana kile ambacho kinachukua nafasi. Lakini yote kwa yote niseme hii ni hatua nzuri na hili ni jambo zuri ambalo ameweza kulifanya Mohamed Dewji pamoja na Simba kwa ujumla, kumtambulisha balozi wa vijana Fadhia, binti mdogo ambaye ana uwezo mkubwa pia hata kwenye kufikiri kwake, kwa maana ya namna na jinsi ambavyo amekuwa akionekana hata kwenye kujibu kwake maswali mbalimbali na mengine tofauti tofauti, kama ambavyo unaweza ukaendelea kushuhudia na kuendelea kuona jinsi ambavyo mikakati mbalimbali kwa maana inaendelea kufanywa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Acha tuendelee kushuhudia kile ambacho kinachukua nafasi na kuwa kwenye mustakabali mzima, na inaweza pia ikawa na mwamko tofauti. Natamani kusoma maoni ya watu tofauti tofauti, mitazamo yao kwa namna walivyolichukulia na kulipokea jambo hili ambalo Mohamed Dewji ameweza kumtambulisha binti Fadhia kuwa balozi wa vijana wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara ya kwanza utaratibu huu ukifanyika, na tunasema tunaupongeza kwa sababu ni kitu cha kipekee kwa hakika, kwa maana ya kuwahi kufanyika, na hivyo inaweza pia ikaleta mwamko kwa mashabiki wengine na hata watoto wenzake wanapomwona Fadhia na nafasi aliyopewa, huenda ikawa ni mwamko kwa wao pia kuendelea kushabikia. Huyu anaitwa Norbert Hongoli anasema boss, jambo zuri sana lakini hivi ni kweli Simba haina jezi za watoto? Maana hiyo jezi ni kubwa. Na mkabidhi bana we. Rabihim Omi anasema GSM na wao kuwa kuiga, utakuta wanatambulisha Steve Nyerere kwa balozi wa watoto. Na mwingine anaitwa Mohamed Mkoko anasema yani mtoto awakilishe mawazo ya vijana. Rugaiya Ali anasema hello friends, the name of Rugaiya Mbosa anatafuta. Mzenga Idi anasema endelea. Njavije kia anasema akili ikuwa hawezi kushabikia hao, lakini Mikidadi anasema sasa ili hiyo kijana au mtoto atakuwa na atawasilisha mambo tofauti tofauti. Hii ni kutengeneza mazingira pia ya kuwa na mashabiki wale wenye moyo wa dhati na timu, kwa maana ya hapo baadaye, na huwezi kuwabadilisha mawazo kirahisi sana. Na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaendelea kutengenezwa na huenda vikafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuwemo na kushuhudiwa katika kipindi cha hivi karibuni na wakati wote pia, kwa maana ya yale ambayo yamedhamiriwa kuweza kuwa na kwa kiasi kikubwa yanaendelea kuwepo katika mahala hapo na katika wakati huo ambao kila mmoja anatamani kuweza kushuhudia hilo ambalo lipo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa huo ndo ambacho kimeweza kutokea. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi kama shabiki wa soka ambao unaweza ukayaandika kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Mohamed Dewji? Mwisho wa siku pia yanakuwa kwenye mwendelezo wa kuona kwa namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza mustakabali huo.